Ndugu waandishi wa habari, assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Lilian Kotani Rwebangila, katibu wa siasa na uenezi CCM wilaya Kinondoni. Siku ya leo, siku ya tarehe 12 mwezi wa 10 2023, ndugu waandishi wa habari, ofisi ya CCM wilaya Kinondoni tumelazimika kufanya press conference na media mbalimbali kwa ajili ya kutoa taarifa au kuwafahamisha wananchi na wakazi wa kata ya Kunduchi pamoja na wilaya ya Kinondoni mambo mbalimbali hususan yanayoendelea katika wilaya yetu na kata yetu ya Kunduchi. Ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi wote wa kata ya Kunduchi na wilaya ya Kinondoni, siku ya leo tarehe 12 CCM wilaya ya Kinondoni tunatangaza rasmi kumvua wanachama mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Msichoke ndugu Mohamed Mawala. Uamuzi huo umefikia kutokana na taratibu za vikao mbalimbali vilivyofanyika kuanzia ngazi ya tawi, ngazi ya kata, lakini halikadhalika ngazi ya wilaya. Tumepokea mapendekezo kutoka ngazi zote hizo, na sisi wilaya tumekaa vikao vyetu kwa mujibu wa taratibu, lakini pia na vikao vya mkoa. Kufikia hatua hiyo, tumeridhishwa na sababu mbalimbali ambazo zimependekezwa na ngazi zote kuanzia ngazi ya tawi, lakini na sisi kama ofisi ya CCM wilaya Kinondoni tumejiridhisha baada ya kufanyia uchunguzi na upembuzi wa kina na kubaini vitendo ambavyo vimekuwa vikifanywa na mwenyekiti wa serikali huyu. Kwanza, amekuwa akikihujumu Chama cha Mapinduzi kwa njia moja ama nyingine, lakini sababu kubwa nyingine amejihusisha na matendo ya jinai ambayo tuna ushahidi sisi kama ofisi ya CCM wilaya Kinondoni, na jeshi la polisi linaendelea na utaratibu wake. Kwa maana hiyo, siku ya leo tunatangaza hivyo rasmi, lakini tunaiagiza halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi kuendelea na utaratibu wa wao na wao kuchukua hatua zao kama ofisi ya serikali. Mwenyekiti huyu ni mwenyekiti ambaye alipatikana kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, na hivyo leo tumemvua wanachama wa CCM, hivyo amepoteza sifa ya kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Wananchi wa kata ya Kunduchi, mtaa wa Msichoke, tunatangazia rasmi kuanzia siku ya leo tarehe 12 mwezi wa 10 2023, ndugu Mohamed Mawala, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Msichoke, sio mwenyekiti wa nafasi hiyo tena. Tunawaomba wananchi wote kuwa na utulivu wakati taratibu nyingine zinafuata. Kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, zipo sifa za uongozi. Kiongozi yeyote wa Chama cha Mapinduzi anapohusika na matendo ya kijinai, sifa ile inakuwa imempotezea sifa ya kuwa kiongozi. Sasa kama nilivyosema, jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi, lakini sisi kama ofisi tayari tuna ushahidi. Matendo yale tayari yamempotezea sifa ya kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na ikizingatiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndiye mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika mtaa wake. Sasa mwenyekiti tayari anapojihusisha na matendo ya jinai, tayari mwenyekiti anapoteza sifa ya kuwa mwenyekiti wa serikali wa eneo husika.
Labda kuna mambo mengine ya uhujumu, kuhujumu chama, labda kwa uchache kidogo.
Ndio amekuwa akikihujumu chama, na sisi kama chama nimesema tumefuata taratibu zote, lakini tumefuata taratibu na tumekuwa tukimuita kwenye vikao. Tumemuita zaidi ya mara 4 au mara 5, lakini mwenyekiti huyo amekuwa akikaidi. Kwa hiyo hata ile nafasi ya kuiheshimu ofisi ya CCM wilaya Kinondoni nayo hakuwa nayo, ameipoteza. Kwa hiyo kwa namna hiyo moja kwa moja unaweza kuona yule mwenyekiti ni mtu aina gani. Kwa sababu mwenyekiti kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, lakini amekuwa na tuhuma mbalimbali ambazo tawi, kata wamekuwa wakilalamika na wamefanya vikao wakaleta mapendekezo kwetu, lakini na sisi tulitoa nafasi ya kukutana naye na kumsikiliza. Mbali ya kwamba sisi tulifanya uchunguzi na tukajiridhisha, lakini vikao vyote amekaidi, hakuwahi kuja kikao hata kimoja.
Una wito gani kwa wenyeviti wengine wa serikali za mitaa ambao hawapendani na utendaji wao wa kazi au maadili?
Actually mimi nitoe rai kwa wenyeviti wote wa serikali ya mtaa, mitaa yote 106, na kwa sasa hivi tunao wenyeviti wa serikali ya mtaa 102 ambao wawili wametangulia mbele za haki. Kwa muda uliobaki, ofisi ya CCM wilaya ya Kinondoni hatutakuwa tayari kuendelea kumkumbatia mwenyekiti wa serikali ya mtaa yoyote ambaye atakidhalilisha Chama cha Mapinduzi au kumdhalilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au kujihusisha na matendo ya jinai, kwa sababu unapojihusisha na matendo ya jinai moja kwa moja unakuwa umekiharibia sifa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunawataka viongozi wote kuishi katika misingi ya uongozi, lakini kuzingatia na kukiheshimu Chama cha Mapinduzi, kuwaheshimu viongozi wa Chama cha Mapinduzi na kuheshimu katiba ya Chama cha Mapinduzi.
Shukrani.